Waliua nyinyi, ati ameomba msamaha. Mumekubali ama mumekataa? Eh? Mumekataa? Wangapi wamekataa hiyo msamaha ya Ruto? Wewe William Ruto, tunakuambia kama unaomba msamaha, kwanza ukubali makosa yako, useme uliua Gen Z na uliwateka nyara, alafu sasa tuongee vile tunaweza kukusamehea. Na tunataka pia ujue, tunataka msamaha kwa ile watoto walichomwa kanisa ya Kiambaa, si ndio? Si ndio? Ground inasema nini? Ground inasemaje? Ground inasemaje? Atekagwe mnasemaje? Mnaga one term. Harambee! Harambee! Wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe mwizi, wewe mtu ya kutenga, wewe Arabu mashamba, wewe mtu ya udanganyifu.
Sisi tunataka tukwambie Mheshimiwa William Ruto, wakati ulizunguka Mount Kenya hii ukatafuta kiongozi mwanaume kabisa, mwanaume kamili anaweza simama na wewe. Wakati ulikuwa umefinywa na Uhuru Kenyatta, umefinywa, unamwaga makamasi na machozi yote ikiandamana, ukatafuta mwanaume kamili. Mwanaume ulipata ni huyo anaitwa Rigathi Gachagua. Sasa tunataka tukwambie na utusikie sawa sawa, hiyo nguvu ya kujenga tulijenga na miaka 3, kubomoa tutabomoa na siku moja.
Sasa nataka kuongelesha yeye. Wewe unatuambia ati tusherehekee Madaraka Day na ile madaraka tuko nayo ushachukua. Watoto wetu hawawezi ongea, unawashika. Wabunge wetu hawawezi ongea, unawateka nyara. Sasa wewe unatuambia madaraka, madaraka gani? Sisi tunasema kama watu wa Mlima Kenya lazima tujichukulie madaraka yetu, na ni kuongea bila uoga.